Wa tano mwaka 2024. Tuko hapa kwa ajili ya mchana wa zawadi ya binti yetu kipenzi, na si mwingine ni Tatu mtoto wa Suleimani. Nikujuze tu, siko peke yangu, niko na crew nzima nimekusanyika siku ya leo. Nyuma yangu mapambo nayaona siku ya leo ni Nuru Mawazo, anapatikana maeneo ya Mji Mwema. Tunazo keki takriban 5 6 zimeandaliwa na Nuru Mawazo. DJ wangu wa leo anaitwa Ustaz Haji, lakini tukumbuke vyombo vyake ni vya DJ Fadhili. Nyuma kamera, picha za kutembea, picha za mnato. Na si mwingine Precious Video Production. Tunaye somo la masomo ambaye ataleta leo, ambaye amemwandaa bi harusi wetu, ambaye ni waziri wa mambo ya ndani, anaitwa Rehema So. Wapo watu wa Mlole, wapo wafanyabiashara wa Marungu, wapo watu wa Nazareti, wapo familia ya Kibwari, wako familia kwa mke, wako familia kwa mume. Jina langu mimi naitwa Bishaila binti Juma Yusuf Shabani Mlindwa, au ukinihitaji naitwa MC Mama Kita. Napatikana Metro Jiko ndo makazi yangu, lakini nikumwambie ofisi yangu ipo mjini stesheni, ofisi ya tatu Radio Joy mtaani kwetu. Kwa sasa niseme tu niwalete wazazi studio. Lakini sasa ni wakati wa kumleta Malkia Tatu mtoto wa Suleimani. Baba harusi mtarajiwa anaitwa Yusuf Ramadhani, ambaye baba harusi anategemea kumwoa mke wake Bi Tatu mteule. Anaingia Malkia, anaingia nyota wa rembo, anaingia mchumba wa watu, anaingia mtoto wa Mlole, mjukuu wa ni wakati wa kumleta Tatu mtoto wa Suleimani, mchumba wa mwenyewe Yusuf Ramadhani. Inaomba kwa heshima na taadhima, bila kupoteza muda, Bi Tatu, bila kupoteza muda nasema karibu, karibu, karibu. DJ, are you ready? Mbele yangu kama mnavyoona, huyu aliyokuwa hapa ni somo la masomo, anaitwa Rehema mtoto wa Mzee So, ndio aliyomwalika bi harusi wetu. Mimi niseme anaitwa waziri wa mambo ya ndani na nje. Kuna miundombinu amemfundisha bi harusi wetu. Huyu ni somo, huyu ni bi harusi, lakini niseme wamependeza. Makeup nzuri unaiona ameandaliwa na Mariam. Makeup nzuri ya somo Mariam Chocho, Mariam Juli, anapatikana maeneo ya Bima mjini. Ukifika pale wapi? Ukifika msikiti wa Shia nyumba ya tatu utampata Mariam. Mashallah, amependeza. Bi harusi akapendeza, somo kapendeza, bi harusi kapendeza kuanzia uso mpaka sura, somo kapendeza uso mpaka sura. MC nimependeza. Hatari! Nani napoteza muda niseme nimlete yule aliyoandaa keki. Nuru Mawazo. Tunakwenda moja kwa moja kwenye zoezi la keki. Bi harusi waliokaa hapa ni familia ya bwana harusi, familia ya Yusufu Ramadhani, vigelegele kwa mume. Mimi naitwa MC Mama Kita, lakini pembeni yangu ni mama mzazi wa bi harusi. Anaitwa nani? Anaitwa Siwa mtoto wa Elias, lakini bi harusi wetu anaitwa Nice mwingine Tatu mtoto wa Suleiman. Baba harusi mtarajiwa anaitwa Yusuf Ramadhani. Niseme kwa kwamba wazazi wamependeza, watu wamependeza. Kwa sasa ni muda wa kumleta somo. Nyuma kamera, Precious. Enjoy. Wazazi zinatoka Dar es Salaam, lakini Kigoma tuna vipaji. Vipaji vya kuoga tunavyo, vipaji vya kuchora tunavyo, vipaji vya muziki tunao, vipaji vya mpira tunao Kigoma, vipaji vya dini tunavyo Kigoma. Anti, mashallah. Hebu unatoka wapi? Sema mama, funguka, funguka, hapo ndo kuna biashara.
Habari zenu, naitwa Asha Designer, napatikana mtaa wa Kisangani. Nashona nguo za aina zote jamani, yaani bibi kuanzia 7 16 77 10 mwisho 66.
Sio harusi tu, mwenyewe unaweza kuamua siku hiyo unataka kutoka, unataka kumuonesha mume wako shepu. Hebu muone Asha akufanyia mambo mazuri. Asha, hongera kwa kazi nzuri. Asha unaweza, ni mtoto mdogo, anapatikana wapi? Mwanza Kisangani, sio Kasulu, ni mjini hapa hapa, nauli 500. Tumuone Asha, tumpe kazi. Tusiagize nguo za kwenda Dar es Salaam, tusimfanyie mtoto nguo za kuazima, nguo yake hiyo. Akitaka atampa mtu, akitaka atakulisha. Tumuone Asha, ubarikiwe sana mama. Okay.